Wakati mwingine kama uchawa unalipa fulani hivi, kama unavyojua kwamba Baba Levo amekuwa ni chawa, wengine wanamuita ni mpambe, wengine wanamuita majina tofauti tofauti, lakini yeye yote kwa yote Baba Levo amekuwa hayajali hayo, kwani kwa sababu yeye yake anamwendea. La kwanza aliweza kupata ajira, lakini mbali na hapo pia ameweza kufanya kolabo na mwenyewe bosi wake Diamond Platnumz. Sasa ndugu yangu, leo hii tushare story hii. Baba Levo katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kurusha video ambayo anaonekana anasherekea na kushangilia gari kama aina hari ya fulani hivi, analiita baby baby, anasema kwamba yeye hajali kwa kuitwa chawa kwa sababu yake anamwendea, na ndio faida ya kuwa chawa kwa watu ambao wana jina fulani hivi. Kwa sasa hivi Baba Levo anasema kwamba yeye ni mtu ambaye anafurahia kwamba kuwa chawa Diamond Platnumz na hatoacha. Na kama unavyojua kwamba nani Baba Levo amekuwa mtu anasema kwamba mara kwa mara kwamba yuko tayari kwa lolote ambalo atakamgusa Diamond, basi yeye yuko tayari kushambuliana naye, si kwa maneno, si kwa chochote kile. Sasa basi hayo ni mambo ambayo Baba Levo anajitengenezea mazingira fulani hivi ambayo maisha yake yawe nini yaweze kwenda sawa. Baba Levo ni msanii kama unavyojua, lakini pia Baba Levo ni mchekeshaji. Mbali na hapo, Baba Levo ameweza kupata ajira kwenye Wasafi Media na kuwa ni mtangazaji mzuri sana kwenye kipindi cha jioni cha Mgahawa. Sasa Baba Levo maisha yake yanazidi kuwa ni mazuri, anabadilika fulani hivi, na tunapoelekea huko mbele basi Baba Levo atakuwa ni mtu mwingine, kwa sababu tu hata kazi zake za muziki sasa hivi zimekuwa zikifanya vizuri sana, kwa sababu tu unajua ni mtu ambaye anafanya kazi na mtu mkubwa Afrika Mashariki, Diamond Platnumz. Na kama unavyojua kwamba japokuwa kwamba jana imetangazwa kwamba Wasafi TV kuweza kufungwa, lakini bado kama unavyojua kwamba WCB wao ni watu ambao hawapendei kuonyesha machungu yao. Wanaonekana kama watu ambao wako sawa tu, lakini wanaumia ndani kwa ndani. Basi tushe angalia video hiyo ambayo Baba Levo ameweza kuiposti hapo akisherehekea gari yake mpya. Kama bado haujasubscribe katika channel hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata story mbali mbali. Kwa sasa tunaweka nukta kubwa. Bye bye.
Yo, so proud of my brother B Levo Bar.
My baby is here.
Mtaalam fundi manyumba. That's a new whip.
My baby.
Hard work pays.
My baby.
Kenny.
My baby. My baby.
Yeah.
Mwah.
B Levo Bar.
Eh, hii ndio faida ya kuwa.
Listen, listen, listen.
Yeah. What are you talking about?
Kazi ukifanya Mungu anakulipa.
Yeah.
So I'm so proud of you.
Analipa ndugu yangu. Even me, I'm happy.
Uh-huh. That's life.
Yeah.
What, una chochote cha kuzungumza B Levo?
Kwa kifupi ni kwamba unapokuwa unapambana, yes, unapokuwa unafanya mapambano makubwa, Mungu huwa anajibu kelele nyingi na kila kitu.
Eh. Unapo? Eh. Kweli.
Right now I have a new baby, my house, I'm happy for that.
Oh yeah?
I'm happy.
Oh yeah?
And Vivan boy, Asuba.
Oh yeah. Eh bana, naomba lift ndugu yangu.
Mimi naitwa Chawa Kunguni Kiherehere Mwehu Mbwa, lakini faida ya mbwa.
Eh bana, naomba lift ndugu yangu.
Ingia, welcome to the world. Welcome to the world.
Thanks a lot, brother. Thanks a lot, brother. Thanks a lot, brother. B Levo. B Levo.